Waziri wa usalama Fred Matiang'i ameahidi kuimarisha usalama kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na Matiang'i, usalama umeimarishwa katika maeneo yote yanayokisiwa kuzuka ghasia. Ripota wetu anatuarifu kwamba waziri huyo pia aliwaonya wanasiasa dhidi ya kuwatumia wafanyakazi wa umma katika kampeni zao.
Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i alizungumza baada ya mkutano na maafisa wa usalama wa ngazi za juu akiwemo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, afisa mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti na inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai.
Is peaceful and we are by and large safe. The challenges that we have in the region related to terror or terrorism, as it were, are real. And I have to be very frank with the people of Kenya and say this. We have to be very cautious. We have heightened our level of security in certain parts of our country because of this, and we will maintain it at that level. And these challenges we have in the region are not only affecting us, they're affecting us and also our colleagues in the region.
Matiang'i alisisitiza kwamba jukumu lao kama watumishi wa umma ni kuwahudumia wananchi na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuwachafulia jina.
And therefore, attacking public officers who do not have a platform to defend themselves is both immoral, irresponsible, and reckless on the part of political leaders. Because if you go to a public meeting and attack a county commissioner or a regional commissioner who doesn't have a platform to come and explain that what you're actually talking about are just lies. So you are the only one who has the opportunity to keep lying about public officers because you know they will never come back to explain to the public that they're being lied about. It's not fair. It has never happened in our country before. Very finally, our country has been to
Kadhalika, Matiang'i alisema watashirikiana na Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC ili kukomesha matamshi ya chuki.
In public meetings and in campaign rallies. We will have more of our officers, whether they are from NCIC or from the DCI, embedded in some of this political activity, so that we not only detect crime when it's committed, but we are also able to document the evidence that we need to support prosecution.
Huku akiwapongeza maafisa wa usalama kwa kudumisha amani, waziri huyo alihakikishia kuwa amani itarejeshwa katika maeneo ya Laikipia na Pokot Magharibi. Mkutano huo wa mashirika ya usalama utakaoandaliwa kila mwezi unalenga kubaini hali ya usalama kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Waziri Matiang'i akisema kuwa maafisa kutoka wizara yake na ile ya Tume ya Uwiano na Maridhiano wataandamana katika mikutano ya kisiasa katika jitihada za kufuatilia na kunakili semi zote za chuki. Hii ikiwa ni miongoni mwa mikakati inayofanywa na serikali kupambana na ghasia za baada, kabla na wakati wa uchaguzi mkuu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.